Mheshimiwa Ibrahim Hassan Raza atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Zedi. Mheshimiwa Maftaha Nachuma ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii adhimu kuchangia bajeti ya serikali ya Wizara ya Fedha ambayo iko mbele yetu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi zake kwa mie kusimama hapa nikiwa mzima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabla sijatoa pongezi nimshukuru sana Mheshimiwa Mpango na Mheshimiwa Naibu Waziri Ashatu Kijaji kwa kuandaa hii bajeti. Hii bajeti kwangu mimi naita ni bajeti ya historia, haikuwahi kutokea. Kwa kweli bajeti hii imewapa Watanzania faraja kubwa sana. Mheshimiwa Mpango, wewe pamoja na timu yako kwa kweli mnastahili pongezi ya hali ya juu kabisa katika kuandaa hii bajeti ya serikali. Bajeti hii ndiyo naweza kusema ni bajeti ya kumkomboa Tanzania. Hii bajeti, mimi bajeti hii itabaki kwa historia kwangu katika miaka nenda miaka rudi, kwa sababu najua unaye naibu jembe hili anatoka jimbo la Kondoa, mbunge mahiri huyu dada yangu. Kwa hiyo naona mambo hapa hayatoharibika hapo. Mheshimiwa Naibu, kwanza niipongeze serikali kwa kupunguza kodi, na kupunguza kodi maanake kuwapa afueni wa Tanzania. Kwa kweli kodi hizi zilikuwa zinawakera sana Watanzania. Nishukuru kwamba Wizara ya Fedha kupitia kwa waziri na timu yake wameona hizi kero, na kwa kweli huko mitaani sasa hivi naweza kusema kwamba kweli sasa Watanzania wamekuwa na imani na wizara hii. Naweza kusema vile vile kwamba sasa huku tunapokwenda 2020 mambo yameshakuwa rahisi kweli kweli, kwa utabiri wangu kwa bajeti hii. Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze vile vile kuondoa hii asilimia 18 ya VAT kwenda 0% ya umeme kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar. Kwa kweli hii ilikuwa vile vile inaleta sitofahamu katika serikali yetu ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutuondolea hii imewapa pia unafuu wananchi wa Zanzibar ambao miaka yote miaka rudi walikuwa wanalipa 18% VAT kuilipia TANESCO. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mpango na serikali yako kwa kuondoa 0%. Mheshimiwa Waziri, umeondoa 10% to 0% kwenye mashine ya EFD. Ni jambo jema, na hii naweza kusema sasa wafanyabiashara watakuwa hawana tena sababu ya kusema kwamba mashine hayanuliki. Lakini Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba umeondoa hiyo 10% ya EFD machine, bado kuna watu ambao si waaminifu, wafanya biashara wanatumia, wanachezea hii mashini ya EFD kuikosesha serikali mabilioni ya pesa. Kwa hiyo nilingeomba wizara yako kupitia TRA ambayo tumepata kamishna mpya sasa hivi, Mungu ampe nguvu, ndugu Muhende, waifuatilie hawa watu ambao wanaichezea hizi mashine za EFD machine. Na Mheshimiwa Waziri, nataka nikueleze vile vile katika nia yako ya kuongeza mapato kutoka 1.3 billion trillion mpaka 1.7 trillion. Mheshimiwa Mpango, inawezekana, asikuvunje mtu moyo. Mimi nasema inawezekana kwa.
Kwa sababu bado Watanzania wengi wamekuwa hawakuwa register katika ulipaji kodi. Sasa hivi tuna approximately labda 2.5 au 2.4 million ambao Watanzania wanalipa kodi, lakini tukiwapata Watanzania mpaka milioni 4 ambao watalipa kodi ipasavyo, mimi Mheshimiwa Mpango nakuhakikishia hiyo 1.7 trillion ambayo unaitafuta utaipata Mheshimiwa Mpango. Sema bado TRA waifuatilie masuala. Kuna watu wamekuwa registered, wamesajiliwa tu kwenye BRELA na kupata TIN number, lakini ukienda kwenye maduka yao hawana risiti, hawana EFD machine, wanafanya biashara ya bubu. Zamani kulikuwa na teksi bubu Dar es Salaam zamani, sasa hivi hakuna teksi bubu tena, lakini sasa hivi kwa wafanya biashara bubu, Mheshimiwa Mpango, wanafanya biashara hawalipii kodi yoyote. Kwa hiyo hawa wale ambao wanalipa 2.5 million kodi tunakuwa tunawabinya sana, lakini tukiongezeka watapata afueni hawa ambao wanaolipa kodi takriban Watanzania milioni 2.5 milioni. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba niipongeze serikali kwa kuongeza ushuru kwenye bidhaa mbalimbali, hii imeonyesha serikali iko katika seriousness kulinda viwanda vyetu vya ndani na kulinda wale wafanyakazi wetu ambao ni Watanzania. Hii kwa kweli Mheshimiwa Mpango na kupongeza kwa kuongeza ushuru wa bidhaa ambazo zinatoka nchi za nje. Lakini ombi langu moja Mheshimiwa Mpango, katika masuala ya mitumba, Watanzania asilimia 65 wa Tanzania wanatumia mitumba. Mheshimiwa Mpango, nilikuwa naomba sana tuirejeshe pale pale asilimia 25 ambao walikuwa wanalipwa mwanzo, kwa sababu sasa kutoka asilimia 25 imekwenda mpaka asilimia 35. Kwa hiyo tutakuwa tunaumiza wale Watanzania wenye hali ya chini na wenye hali ya kati. Kuna Mheshimiwa Waziri Mpango, huwezi kuamini, watu wanakwenda ofisini wanavaa shati za mitumba, wanavaa suti za mitumba. Kwa hiyo mimi ningelikuwa naomba serikali kupitia kwako tubakize pale pale asilimia 25, kwa sababu Mtanzania mwenye hali ya chini ndio anakwenda kununua shati shilingi 3,000 au shati 5,000, lakini shati nzuri, anapendeza, anavaa. Kwa hiyo hili lilikuwa ni ombi langu Mheshimiwa Mpango katika kusaidia serikali, kuishauri serikali. Nasema naishauri serikali. Jingine, nataka nichukue fursa hii adhimu nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na timu nzima ya mawaziri kwa jinsi hapa tulipofika sasa hivi. Mheshimiwa Mpango, umetutia matumaini sisi wa Tanzania kwamba sasa tutakuwa tunategemea wafadhili asilimia 8 tu. Hii kwa kweli mimi naweza kusema kwamba tujipongeze wote tuliokuwa humu ndani, kwa sababu zamani Tanzania ilikuwa omba omba. Zamani tulikuwa tunategemea wafadhili asilimia 40, tulikuwa tunategemea wafadhili. Leo kutoka asilimia 40 tumekuja kwenye asilimia 8. Kwa kweli Mheshimiwa Mpango, mimi nasema kwamba umemshauri Rais vizuri sana, ndio maana tukafika hapa kwenye asilimia 8, na Mwenyezi Mungu akipenda pia tutaondoka kwenye asilimia 8 inshallah kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Jingine ambalo nataka kulizungumzia lakini muda hauniruhusu, kupanda kwa uchumi wetu. Uchumi wetu umepanda kwa sababu tumekuwa seriousness hivi. Sasa hivi watu wote wamekuwa na nidhamu ya kulipa, wamekuwa na utamaduni wa kulipa. Kwa hiyo hii seriousness tuliokuwa nayo katika ulipaji kodi ndio uchumi wetu umeweza kupanda. Mheshimiwa Mpango, kuna watu wanataka kukuvunja moyo. Usivunjike moyo kakangu. Hii kazi ngumu, ni kazi ambayo inataka uwe na roho ya paka.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga. Mheshimiwa Selemani.